Wanadamu muwe makini. Munanifuata vema? Munanifuata vema? Katika huyu mkutano kuna maneno mawili. Kuna baraka na laana. Munanifuata vema? Neno la kwanza, baraka ni kubwa katika huyu mkutano. Neno la pili, ufungulifu ni mkubwa. Lakini kuna mipangilio ambayo Ibilisi anapangilia. Lakini neno moja, hakuna atakayepigana na Bwana wa majeshi. Munanifuata vema? Ndivyo ilivyokuwa katikati yenu. Njoo. Njoo nikuelekeze maneno ambayo nikatumwa na Bwana wa majeshi. 42 ya Isaya mstari wake wa kwanza na usome upande wako. Neno moja utajua ni hili. Bwana wa majeshi aliona ya kuwa mbele ya kufanya nawe kazi utatosha ushuhuda gani katika maisha yako. Lakini watu wengi katika huyo mkutano wanakuta Bwana wa majeshi anamuita siku moja, angali na miezi mitatu anaanza mshutumu Bwana wa majeshi. Haleluya. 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 Na ni vita vingapi ambavyo alipitia katika maisha yako? Ni vikubwa sana. Bwana wa majeshi alikuta tena kupigania. Unanifuata vema? Ndivyo jinsi alivyokuwa. Lakini na moja ujue, kazi ambayo Bwana wa majeshi alikupangilia bado hujafanya, ingali mwanzo. Unakubali yale?
Ndio.
Unakubali yale maneno?
Ndio.
Ingali mwanzo. Kuna ishara ambayo umekwisha kuyafanya. Kuna ishara kubwa ambayo atakayefanya. Haleluya. Mjue ya kuwa katika neema ambayo itakayotua upande wenu, mtu ambaye alikufa katika maarifa ya kichawi mtakuwa na mfufula. Muandike hayo maneno. Ni maneno Bwana wa majeshi unena kwenu.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Atakayejiacha wazi katika huyu mkutano atapokea neema kubwa. Munanifuata vema? Munanifuata vema? Ndiyo maneno ya Bwana wa majeshi umenena kwenu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Neno moja utajua ni hili. Katika maisha yako ulikuwa na asili ya vita vitatu. Umetaka nivitanzue? Kama utaniruhusu nami niviseme.
Ndio. Tamuona baadaye. Ndio.
Alama ya kwanza, mzazi wako aliyekuwa na mimba yako kulikuwa hasara ya vita. Unanifuata vema?
Ndio.
Kulikuwa hasara nini? Ya vita. Haleluya. Alama ya pili, ulipozaliwa kulikuwa watu walikwenda kutizama kama vile nani mwana aliyezaliwa, ndio walifanya yale maarifa. Unanifuata vema? Alama ya tatu, Bwana wa majeshi alitaka kuonesha ukubwa wake, alitaka kuonesha ya kuwa mwanadamu anaweza kufanya maarifa, lakini mchawi mkubwa ni nani? Ni Bwana wa majeshi. Unanifuata vema? Ndiyo maana ya ile ushuhuda wako. Unanifuata vema? Neno moja Bwana wa majeshi unena kwako juu ya hivi, amenena ya kuwa atafanya nawe kazi kubwa. Unanifuata vema? Utatembea ulimwengu mzima. Andika haya maneno na uyatie muhuri. Unanifuata vema? Bwana wa majeshi unena ya kuwa kwa sababu ya ule mtumishi wake alipokuwa hapo katikati, mbele yake nimeona asili ya vita vikali vinakuja upande wake. Kuko wale watu ambao anaongoza wanajua kama vile wana mbele ya Baba, lakini wanamwandalia sumu mkali. Haleluya. Pamoja na ile, andika ya maneno kabla sijamtoa mkono atangamia katika maarifa ya wanadamu. Amenena Bwana wa majeshi kwenu. Haleluya. Neno moja, kila mmoja leo katika makutano ajue kumwogopa Bwana wa majeshi, na kila mmoja leo katika makutano ajue kujitakasa. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikupatie mfano. Maana ya ile vazi nyeupe ni nini? Unipatie. Haleluya. Kuvaa vazi nyeupe ni nini? Maana yake ni nini?
Utakatifu.
Sasa ujiswali ndani ya haya makutano wote kwa kusema yovaa mavazi ndani mwako na utakatifu. Ninakuswali. Ninakuswali, ni swali ninakuswali. Wewe ndiye mwalimu, asili yangu nami nimegusika na mafundisho makubwa.
Amen.
Unanifuata vema?
Ndio Bwana.
Wote ambao wanavaa mavazi wanahusika na utakatifu ndani mwao.
Hapana. Hapana.
Haleluya. Kati ya mtajijua kuna wale ambao walijiingiza kwa siri.
Uturehemu Bwana.
Mnajua yale weko ndani yenu.
Amen.
Mnanifuata vema? Mnanifuata vema? Neno moja iliyoko papo, kila mmoja ajue kutengeneza maisha yake. Inakuwa wakati wa jioni. Haleluya. Hakuna tena muda mrefu. Haleluya. Hata ibilisi ambaye anadanganya mataifa naye atangamia, naye atalungula. Mnanifuata vyema? Hasa apendi apotee mwenyewe, anapenda apotee na kikosi kizima cha wanadamu.
Amen.
Mnanifuata vyema? Wanadamu mjue kutengeneza maisha yenu, kwa sababu katika mchana wa leo kuna neema kubwa na kuna baraka kubwa italeta uponyaji ndani ya watu.
Amen.
Haleluya. Na kumirudishia haki yenu iliyodhulumiwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika huyu mji kuna neema kubwa na kuna nyota kubwa.
Lakini kama haifanyi kazi, asili yana uchawi unatembea sana. Mnaifuata vyema? Nafasi ya Bwana majeshi wanashika uchawi ndio wanaiweka. Ndiyo maana kazi haifanyiki sana. Ndiyo maana Bwana wa majeshi ajitoe sana ndani ya wanadamu. Ndio mnakuta watu wengine nchi wanafanya nini? Wanapokea ile neema. Mnanifuata vyema? Ndiyo gisa ilivyokuwa upande wenu. Mjue kujitakasa, mjue kumuogopa Bwana wa majeshi. Mnanifuata vyema? Kazi ni kubwa katika makutano yenu. Haleluya. Waliolia miaka ya kutosha nitawapanguza machozi na kumipatia haki yenu. Haleluya. Haleluya. Mulijua maana ya mvua iliyoponyesha ni habari ya zawadi ya Bwana majeshi alionyesha.
Amen.
Haleluya. Na makutano yenu ni yenye kukubaliwa mbele macho ya Bwana wa majeshi. Haleluya. Haya maneno muiandike na muyapige muhuri. Imekubaliwa mbele ya macho ya Bwana ya majeshi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali hapa katika hii kiwanja, alama ya kwanza kwanza, hii kiwanja ni nafasi ambao wachawi walichezea sana. Unakubali yale maneno?
Ndio.
Wakati nilipokuja mahali hapa sikutua mara kwanza, wakati nilisoma ndani ya mwanadamu mara kwanza, siku ya tua nilikuwa katika anga.
Amen.
Munanifuata vyema?
Ndio.
Wakati mlitoa uvumba wa maabudu, ndio nitakasa mahali hapa nikakanyaga
Amen, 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 amen. Shangilia Bwana kwa makofi makubwa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Amen.
Mahali hapa ni mahali ambapo wachawi wanachezea hapo sana. Unanifuata vyema?
Ndio.
Na kuweka sherehe yao mahali hapa, kukuwa napangilia mipango kisha kugandamiza wanadamu. Mnajua yale maneno? Haleluya. Neno moja mtajua ni ile. Watu wengi walioingia katika huyu mkutano na hali ya mazoea watatoka na magonjwa, na wengi watarudia nyumbani wanaenda kufa. Muandike hayo maneno. Muandike hayo maneno. Munanifuata vyema? Munanifuata vyema?
Ndio.
Ndivyo jinsi alivyokuwa. Waliokuwa wachungaji, kila mmoja alisikia nafasi yake. Munanifuata vyema? Zawadi ya Bwana washina kuja kuwapanguza machozi. Mnamtumikia Bwana majeshi, lakini haki yenu muipati. Haleluya. Bwana majeshi anakuja kumpatia ile kuwa haki yenu. Munanifuata vyema?
Ndio.
Munanifuata vyema? Ndivyo jinsi alivyokuwa kwenu. Unanifuata vyema? Neno moja aliyokuwa ndani mwako, kuna maneno mengi ni yako, lakini haina budi ni ya mwangi. Si watu walimfuata Yesu walikuwa na haja kusikia maneno yake. Wengine walikuwa na mwendo kwa sababu ya jinsi wafuata nini? Watamunasa. Unanifuata vyema? Maneno yako ni mengi, lakini haina budi ni ya mwangi hadharani, amani duniani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pata nafasi.
Tukae kwenene.
Kila mtu apate nafasi yake manabii.
Tukae kwenene.
Tukae, tukae.
Kitu.
Tuyanembe tubite, tuyanembe tubite.
Kila mtu akae nafasi yake.